Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na vidokezo vyetu tukisubiri mada baadaye. Wafugaji wa kondoo wanaoishi katika eneo la Suswa mpakani mwa kaunti za Narok, Kajiado na Nakuru wamelalamikia ongezeko la wizi wa mifugo yao na kusababisha hasara kubwa, na sasa wameomba serikali kuu kutafuta suluhu ya haraka. Wafugaji hao waliozungumza na wanahabari katika kituo cha polisi cha Suswa walidai kupotea kwa kondoo 110 usiku wa kuamkia siku ya Jumanne baada ya kuvamiwa na majambazi. Wafugaji sasa wakiomba kusitishwa kwa usafiri wa kondoo baada ya saa 12 jioni na kutaka usaidizi wa askari wa kupambana na wizi wa mifugo mbali na kutolewa ridhaa kwa mifugo walioibiwa. Kufikia sasa mshukiwa mmoja alikamatwa huku mwingine akitoroka kufuatia juhudi za polisi na wananchi wa eneo hilo. Malalamishi haya yanajiri wiki moja tu baada ya maandamano makubwa kufanyika katika eneo la duka moja ambao mfanyabiashara walifunga barabara kulalamika.
Mwezi wa 5 iliandika AOB hapa kondoo 17 imeibwa, hatujapata ripoti yoyote, na wengi ambao tuko nao hapa hawajapata ripoti.
Na tuko na sheria kwamba kondoo ama ng'ombe ama mifugo hazifai kusafirishwa kutoka saa 12 ya jioni hadi saa 12 ya asubuhi. Kwa nini mifugo hizo zinasafiriwa ili hali tuko na security kwa mabarabara?
Tunaomba serikali kuu, tunataka anti-stock theft unit ikuwe hapa station hapa.